Sana ambayo yatakupelekea wewe uingie kwenye nini? Kwenye dhambi. Nikiwa shule, niwasimulie kidogo. Nikiwa shule, shule yetu advance ulikuwa unasoma, kama hujakamilisha ada hupati kibali, si ndio? Nikawa sina kibali, naumia. Tulikuwa tuko watatu, tulikuwa marafiki watatu. Wenzangu hapo shule, mimi naenda nyumbani. Nyumbani nikakutana na kaka mmoja. Kwanza mimi sijui alitokea hii ghafla tu kaka huyo. Sasa unapokuwa na huzuni mtu anaweza akajua yeye hata kujificha. Nimebeba begi la shule natembea, kumbe nilikuwa naonyesha nina huzuni. Yule kaka kanisalimia habari, nikasema salamu, shikamoo. Ah, dada mbona kama unaonekana na huzuni? Ah, nikajifanya kujificha, hamna tu sijui natembea naenda nyumbani kwa sababu hata nyumbani kwa wakati huo nilijua sitapata nini? Hela na masomo yanaendelea. Yule kaka akasema kwani changamoto sana nini? Yaani shida nini? Kaambia hamna, kwa nini niambie, unajua wewe ni mwanafunzi sio nini? Unajua sisi ni ndugu. Yaani sisi ni ndugu, sisi wote wa Tanzania. Wewe unaelewa jamani, afu kaka ana maneno mengi, si ndio? Ah, basi na mimi ndio hivyo kasichana sichana. Ah, sawa sio nini na nini. Akaanza kuniambia kwani changamoto nini? Nikamwambia bwana nimefukuzwa shule kwa sababu sina ada. Kweli akawa anaonyesha ile hali ya kuonyesha kunisaidia. Na mimi nikasema, yaani moyoni sasa, lakini kwa hali ya kawaida hivi akinipa, nikasema tu mama nilisaidiwa kwa baba. Hivi ndio mawazo sasa ya kibinadamu. So unajua kuna wakati pia wewe mawazo yako yakufanya roho aende pembeni. Yaani wewe kwanza kivyako roho ametoka, si ndio? Kwa muda huo wewe unaleta mawazo yako yanakuja. Natembea ni kama nataka kuamua kwamba nisaidie tu. Sawa, tunatembea njia ya kwenda nyumbani. Mpaka leo ile eneo alinitoka. Lakini wakati natembea nikiwa katika hali ya kukubali, yani kwamba yani kwa nini asinisaidie? Asinisaidie. Yaani nipo katikati. Nikasikia sauti fulani ya upole hapo kama ina ukali kidogo ndani. Yaani mpaka leo huwa naikumbuka. Nikaambiwa acha, geuka. Nikaisikia. Nikaangalia hamna mtu. Tulikuwa na huyo kaka tu tunatembea ni barabarani lakini. Mama nikaangalia huku na huku. Geuka, ikasikika tena, geuka. Nilichokifanya ni kugeuka. Na kwanza kwenda ndani nikakumbuka nani roho. Ina maana nimekatazwa. Yule kaka nini dada? Nikamwambia hamna kaka, nashukuru tu nashukuru. Nikaanza kuondoka. Yaani nahisi ningegongwa siku ile njiani natembea nasema hivi. Hivi ina maana ni Mungu. Ile ilikuwa ni sauti ya Roho Mtakatifu. Hivi nilikuwa naenda wapi? Hivi ingekuwaje? Nikaanza kuwaza mengi. Kuna wakati unaweza kuanza kulia unataka ila ulii, kusikitika, yaani mchanganyiko. Nikabaki nasema Mungu nashukuru. Nilinyooka njia mpaka nyumbani. Nilitulia mwenyewe, nilikuja kumsimulia mama ule ushuhuda, muda umeenda. Nikamwambia mama, unajua nilikutana na hiki na hiki. Akaniambia unasemaje? Useme ukweli. Nikasema unanijua. Yaani kama uamini wewe nichunguze vyovyote unavyojua hakuna chochote nilichofanya. Una uhakika? Nikasema moja mbili tatu. Kwa kweli kuwa na Roho Mtakatifu ni vizuri sana.
Amen. Amen.
Wajua Roho Mtakatifu ni zaidi ya mwalimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani Roho Mtakatifu tangu kipindi hicho nikawa namuita kama sekretari wangu fulani hivi. Unajua sekretari muda wote, si ndio? Halo, hebu njoo kidogo. Haleluya. Nikawa namuona ni katibu wangu fulani wa ajabu, yaani kwamba kumbe nikimtaka muda wote atafanya nini?
Amen.
Atanisaidia. Uwe mwaminifu hata kufa.
Kufa.
Kuna watu katikati ya shida anasema hivi, kwani hivi katikati ya hili jaribu nikisema nilitingwa. Kuna wakati jamani, Bwana nilitingwa, si ndio? Shetani amenipitia tukaenda wote. Ulikubalije wewe ukapitiwa naye ukaanza kutembea naye? Eti jamani, unajua hii lugha na yenyewe ya kijinga muda mwingine. Shetani alinipitia, unajua mlokole kusema shetani alinipitia. Alikupitia afu mkafanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe makini hiyo lugha isikuzoelee, sawa? Ukitenda dhambi unasema shetani alinipitia. Kuja kutengeneza ni kazi sana. Haleluya.
Amen.
Changamoto ya kwanza ambayo tunaweza tukakutana nayo ni masomo na mahusiano. Takwenda haraka, masomo na mahusiano. Mahusiano yanahitaji umakini, lakini mahusiano yanayoenda kuyazungumzia, mahusiano yanayokwenda kuyazungumzia ni mahusiano mchanganyiko, lakini naomba mtanielewa vizuri, sawa? Mahusiano ambayo nataka nikuonyeshe leo ni kwamba mwanafunzi yoyote ambaye amefika chuo huwa mara nyingi tunasema ameshapevuka, ana uwezo wa kuoa au kuolewa. Huo ni uhalisia, sawa? Lakini unapofika hapa lazima umsikilize Mungu. Je, ni sahihi wa wewe kuingia kwenye mahusiano? Kama sio wakati sahihi, achana Nayo, kwa sababu mahusiano yana madhara makubwa na yanaweza kukufanya wewe ujifunze vitu fulani na uache vitu fulani. Na ndio maana unaona kwamba mfumo wako wa maisha, mfumo wako wa imani unaweza ukabadilishwa na nini? Na mahusiano. Naomba tusome haraka Mithali 22:24. Wakati anatafuta naendelea kuongea. Mahusiano yanaweza yakakufanya wewe ukabadilisha mfumo wako wa maisha. Leo tumekuja chuo, nyinyi ambao ni wageni, si ndio? Tutakutana na marafiki tofauti, lakini ana uwezo wa kukuvuta wewe negative au positive. Anaweza akakufanya uwe mtu mzuri au uwe mtu mbaya. Na faida ya marafiki ipo, lakini pia kuna nini? Hasara zake. Unapokuwa hapa, kumbuka kuwa na rafiki anayekusaidia kwenda kwenye faida. Bwana Yesu asifiwe. Soma hapo wakati naenda kumalizia.
Mithali 22:24 la Mungu linasema, usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kwamba unapojifanyia marafiki lazima uangalie, si ndio? Na ndio maana kwenye maisha tuna baadhi ya marafiki tunawaacha na baadhi ya marafiki tunakuwa nao. Unapofika hapa usiogope kuchagua. Usiogope kufanya nini? Kuchagua. Na mimi nilipokuwa nasoma nilichagua kwamba huyu ananifaa, huyu anifai. Tunapokuwa kwenye mkusanyiko wa kusoma usiogope, lakini nazungumzia yule rafiki wa kuambatana naye. Uwe nini? Uwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Cha mwisho ambacho unaweza kukutana nacho wewe kama mwanafunzi kuwa na wokovu wako ni maisha ya uchumi. Maisha ya nini? Ya uchumi. Naomba tusome Mathayo 19:27 hadi